Bushman wa The God Must Be Crazy. Jina lake kamili ni Nksau Toma, maarufu kama Bushman. Alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 1944 huko nchini Namibia. Alikuwa anatokea katika jamii ya San au Bushmen kama inavyofahamika na wengi. Lugha alizokuwa anazizungumza kwa kuzimudu kabisa ni pamoja na lugha ya Juhaon, Altjiherero na Tswana, na pia kiasi alizungumza lugha ya Kiafrikana. Kutokana na mwenendo wake wa maisha aliyoyaishi, yeye mwenyewe hakujua umri wake halisi. Na kabla kuonekana katika filamu ya The God Must Be Crazy ya mwaka 1980, Bushman alikuwa na uzoefu kidogo sana wa maisha ya kisasa. Alikuwa amewahi kuwaona watu weupe ama wazungu watatu tu, na alikuwa hajui thamani ya fedha hata kidogo. Baadhi ya wanahabari na vyanzo vingine vinasema kuigiza kwake kwa mara ya kwanza katika filamu ya The God Must Be Crazy hakukumfaidisha sana, na hakujua kwamba alichokifanya alitakiwa kulipwa fedha nyingi zaidi. Hili ni tukio ambalo endapo familia yake ingekuwa na uwezo wa kielimu ingeweza kufuatilia, kwani malipo aliyopata hayakwenda na ukubwa wa kazi aliyoifanya. Director wa South Africa wa filamu hiyo afahamikaye kama Jamie Uy, ambaye ndiye aliyekigundua kipaji cha Bushman, anasema Bushman alilipwa dola 300 tu za Kimarekani, ni sawa na shilingi 695,000 za Kitanzania. Lakini mauzo ya filamu hiyo yalikuwa ni mara 1000 zaidi na alicholipwa. Faida hiyo ilipatikana katika filamu ya The God Must Be Crazy ni dola zaidi ya milioni 60, kwa leo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 133 elfu milioni 140. Na kwa kuwa hakuwa na ufahamu wa faida na umuhimu wa fedha, mara baada ya kulipwa ujira huo akaziacha zikapeperuka na upepo, kwani hakujua azitumie wapi au kufanyia nini. Filamu zilizofuata baada ya ulimwengu wa filamu hasa za vichekesho kumkubali, akawa vyema na akapewa elimu ya matumizi ya fedha, na ni hapo ndipo alipoanza chaji filamu zilizofuata kwa kiasi cha dola 500,000. Japo hakuwa na uelewa wa matumizi ya pesa hizo, bado aliweza kujenga nyumba nzuri kwa ajili ya familia yake. Kupitia fedha hizi aliweza kujenga nyumba ya matofali na kuweka maji ya bomba nyumbani kwake, ambayo wanakijiji wenzake waliyatumia, na pia kuingiza umeme nyumbani kwake. Pia alinunua gari lililokwisha tumika kwa matumizi muhimu, na aliajiri dereva wa kumwendesha, kwani hakuwa na ufahamu wowote wa kujifunza kuendesha gari. Bushman alikuwa na wake watatu na kubarikiwa kuzaa nao watoto 6. Kwa hilo unaweza ukampa pongezi, kwani hakuwa mshamba kwa upande wa wanawake. Baada ya kuachana na mikataba ya kazi yake ya filamu katika mataifa mbalimbali duniani ikiwemo China na Marekani, alirudi Namibia ambako aligeukia shughuli za kilimo na kujihusisha zaidi na ukulima wa mahindi na mboga mboga, maharage na pia kufuga ng'ombe kadhaa, lakini si zaidi ya 20 wakati huo, kwa sababu kwa mujibu wa tovuti ya Independent, bila mifumo ya kisasa ya kilimo, yeye alikuwa anapata shida sana katika ufugaji wa ng'ombe zaidi ya hao. Ila baadaye jarida la Namibia liitwalo New Era lilisema kuwa hakuwa na uwezo wa kuhesabu zaidi ya namba 20. Katika hatua nyingine, mwezi Julai mwaka 2002, Nsau aliingia rasmi katika dini ya Kikristo na baadaye alibatizwa na kuwa Msabato. Tarehe 5 Julai 2003 alifariki kutokana na magonjwa sugu ya kifua yaliyoambatana na kifua kikuu. Wakati huo alikuwa akijihusisha na uwindaji wa ndege ya aina ya kanga. Kulingana na makadirio rasmi, alikuwa na umri wa miaka kati ya 58 au 59 wakati huo. Na alizikwa Julai 12 huko Tsumkwe, karibu na kaburi la mke wake wa pili. Filamu alizoziigiza Ni pamoja na The God Must Be Crazy Part 1 iliyotoka mwaka 1980 na The God Must Be Crazy Part 2 iliyotoka mwaka 1988. Quaker Strikes Back ya 1990 na Crazy Safari ya mwaka 1991. Crazy Hong Kong ya mwaka 1993, The God Must Be Crazy Funny in China ya mwaka 1994 na Sekai Ururun Taizaiki ya mwaka 1996. Na huyo ndo Nsau Toma almaarufu kama Bushman. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Nia ni Maarifa ili uweze kuwa wa kwanza kupata stori nyingi na tamu zaidi. Mimi naitwa George Mirambo, utanipata hivyo katika Facebook pamoja na Twitter.